Karibu Tuzo Online.
Ni kusuka ama kunyoa hii leo, klabu ya Simba ikiwa nchini Zambia dhidi ya Red Arrows, mchezo wa mwisho kabisa huu kuelekea hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama klabu ya Simba itafanikiwa kushinda hii leo, itafuzu moja kwa moja kwenye hatua hiyo ikiwa na faida ya magoli 3-0 mpaka hivi sasa. Na tunakuletea majibu ya COVID-19, vipimo ambavyo wamepimwa wachezaji wote wa klabu ya Simba. Tunajua kwa hivi sasa janga la COVID-19 wengine wamekuwa wakilichukulia tofauti na wengine wakichukulia faida kuwapa baadhi ya wachezaji muhimu kwenye vikosi vya timu fulani majibu ambayo yanakuwa tofauti na vile ambavyo wengi wametarajia. Mtendaji mkuu wa klabu ya Simba baada ya kutua tu kule nchini Zambia, kulikuwa na tetesi kupitia kwa waandishi mbalimbali nchini humo wakizungumza kiwango bora cha Bernard Morrison ambacho alikionyesha katika mchezo uliopita pale jijini Dar es Salaam. Sasa mtendaji mkuu wa klabu hiyo CEO Barbara Gonzalez akatoa tahadhari kabla ya majibu kutolewa kwamba tulivyotoka nyumbani wote tulipimwa tukakutwa tupo sawa, na huku tumepimwa tunasubiri majibu na tunaamini yatakavyotoka basi yatakuwa na sawa na yale ambayo tumepima nyumbani, huku mwalimu akiwa anajipanga kutumia kikosi chake kwa ajili ya mchezo huu wa Red Arrows huku nchini Zambia. Na sasa kwa mujibu wa taarifa rasmi kabisa ambayo imetolewa na klabu ya Simba kupitia app yao ya Simba App, wenyewe wanasema majibu ya vipimo vya COVID-19 yametoka, huku katika wachezaji 25 ambao klabu ya Simba imesafiri nao mpaka nchini Zambia kwa ajili ya mchezo huo, wote wamekutwa wakiwa hawana COVID-19. Majibu hayo yametolewa katika kikao cha maandalizi ya mchezo huo, yani pre-match meeting, kilichofanyika katika ofisi za chama cha soka nchini Zambia muda mfupi uliopita na kupewa majibu hayo. Hadi muda huu hakuna dalili zozote kutoka kwa wapinzani Red Arrows kufanya hujuma ama figusi zozote zile ambazo klabu ya Simba yenyewe labda wameanza kushughulikia. Hivyo inasubiriwa kuona kama kitatokea chochote, basi wao watatoa update na kile ambacho kinaendelea. Tuiombee klabu ya Simba iweze kumudu na kupita katika mchezo wa leo kuelekea katika hatua ya makundi ili Tanzania iendelee kufanya vizuri kwenye michuano hii ya kimataifa barani Afrika. Tuandikie comment hapo chini juu ya taarifa hizi nzuri kwa klabu ya Simba. Wachezaji wake wote wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa hii leo, hakuna ambaye amekutwa na COVID-19. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.